Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, hapa tuko ndani ya soko Kongole mjini Uvira, ambapo kabisa mai ndio chanzo kikubwa sana kuonesha kwamba ni soko kabisa inakuwa na matatizo makubwa sana kweli. Kama unavyoona hapa, hapa ndio ilikuwa ni sehemu, hapa juzi tulikuwa hapa ndio ilikuwa sehemu ya watu wa nyama walikuwa wanatuuza, lakini wamekimbia kwa sababu miguu inaweza kupata shida kwa sababu ya maji hii. Wamekimbia na wengine wakajielekeza kule na wengine kwenda kuuzia mwaveni. Kama unavyoona matope iko nyingi sana hapa ndani ya soko Kongole ambapo tuko. Nikwambie kwamba ndugu mtazamaji ambao uko nasi, ni mwezi wa pili huu, tujue kwamba mwezi wa tatu itakuwa aje wakati mvua itakuwa inanyesha kila siku. Tujiulize kwamba nitakuwa aje kuhusu swala hili. Angalia wale wachuuzi wote wamekauka ndani ya soko kwa sababu ya kuona jinsi maji inakuwa kabisa ni gumzo kubwa sana. Ni gumzo sana kweli kwa raia ambao walikuwa wanachuuza hapa. Kweli itaendelea aje? Bwana, tutazungumza na wawili watatu ambao ni wachuuzi ndani ya soko. Ukiangalia hata nafasi yako mbeleni ndani ya soko Kongole, wamoja wanaingia ndani ya soko na mtumbwi kwa sababu maji imeshaingia, imeshakamata kipande kikubwa sana ndani ya soko, na wengine wanasema kwamba ni matatizo kweli makubwa kwa sababu hata wale wateja ambao wanafika hawatashuka huko chini kwa sababu kuona matope inakuwa ina harufu mbaya na hawataweza tena kuingia ndani ya soko hii Kongole. Mimi mtangazaji wako Roger Seko Rafael, endelea pamoja nasi. Ndugu mtazamaji, hapa tuko ndani ya soko Kongole hapa na tumepata fursa ya kuonana na mama ambaye ni mchuuzi mojawapo wa soko Kongole maeneo ambayo kabisa maji inachukua sana nafasi na inaharibu kabisa vitu na inakuwa inaharibu hata vitanda ambao wanakuwa wakitelekea eko. Mama jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Jina langu Rita Jidite.
Ndio. Inaonekana kwamba hapa juzi maji ilikuwa iko ndogo lakini imeongezeka kwa kasi. Nini mnakuwa na magumu haswa baada ya kuona tena maji imeongezeka hivi?
Tunateseka sana tena sana, itakuwa mvula inyesha, lakini maji iko inaongezeka msoko sana. Hivi tunateseka, meri nakatala kutusaidia na gisi banakiaka kongola mafranga msoko sengsa sengsa ya kila semene banakongola na tike ya kila siku ya desa, lakini atone kwa ile makuta yote kweziko zinaenda. Abatutengenezee soko, buchafu si buchafu na maji iko mingi. Tunataka nyi bakuu ba gouvernement mutusaidie sana juu tunateseka, tuko mateso. Nyi peke munaona hali ya soko gisi soko iko, tunateseka sana. Mutusaidie sana, nani mutujenge soko. Tuko mateso, bilulu vinaingia mu migulu. Baboneshe kwanza gisi soko tu yote na ala mai. Hapa juzi mai ilikuwa haiko. Kwa leo hii tunalamuka soko tena yala na jana na jana, tunateseka sana. Tutaishi aye wala tutaishi, batoto wataishi aye kama hatutafute? Tusaidie sana.
Na wewe unaweza ona suluhisho inaweza kuwa nini ili kujenga soko kwa rahisi na ifanye tena wengine warudie msoko?
Kujenga soko batusaidie majiwe na sima na mafera ya beto. Ndio vya kujenga soko, batusaidie sana tena sana juu tunateseka.
Tunakushukuru sana mama.
Merci.
Asante. Na ndugu watazamaji, hapa nakuwa na mmoja wapo wachuuzi ndani ya soko hii Kongole. Jambo,
Jambo sana journaliste.
unaweza kujitambulisha?
Ibunga Marco Edouard, mimi ni president wa Petit Commerçant Marché Maendeleo Marché Congolais.
Baada ya siku kadhaa maji ilikuwa iko ndogo, lakini leo imeongezeka kwa kasi. Nini neno lenu na mnajisikia aje? Je, maji inaweza kuvumiliwa ama aje?
Sio leo njo ilianza hii événement, maji na tesa wafanyabiashara ni kadiri miaka 4 wafanyabiashara banateseka na maji ya Tanganyika. Sasa kuvumilia hatuwezi kuvumilia juu ni watu njo wanashinda ndani ya soko. Na kitu yenye tunasema gouvernement en place na mairie inasahau wa petit commerçant ma difficulté yenye banapata juu ya soko. Na kitu tunapenda tuseme pour le moment, unaona soko inakuwa vide, batu wote wanakimbia soko juu ya maji. Vraiment hatujui kama bataterekea wapi, hatujui kama batenda kubarabara na kubarabara bakienda tia ile mabiashara yao kubarabara na polisi itabanyang'anya ile vitu maana mairie na gouvernement ya Congo vraiment inasahau ba petit commerçant au lieu tulikuwa nasema bamwangi hata quelques bennes ya majiwe pour que ima inondation yenye iko katikati ya soko itoke, mais binashindikana. Mais tunaomba watu ya roho ya mzuri bakongole be banapenda maendeleo ya Uvira, kama kunaweza kuwa moyen hata quelques bennes ya majiwe inaweza tusaidia, inaweza kuwa vizuri
Kama vile ngapi?
Kwa kufatana na gisi hali inaonesha inaweza kamata hata 36 bennes ya na majiwe inaweza kuwa sawa kabisa.
Na tumeona kuna wachuuzi wa nyama ambao hawaonekani tena msoko.
Na wale wengine je, upande wako ni wengine wa wapi ndio washakimbia msoko hii?
Bachuruzi ya nyama banakimbia, bachuruzi ya samaki na madivere, sunaona eneo yote ni fasi ya madivere, bote banakimbia, hakuna jinsi. Yani tulifanya masalongo ya kusoma mamichanga nini, mebilishindikana. Kitu yenyewe ilikuwa nakosa ni ile majiwe. Tungelipata majiwe ingelikuwa mzuri zaidi. Juu inaonekana hii eneo iko sasa inashuka. Sasa tukipata majiwe hii eneo itaonekana sasa inapanda juu kidogo na inaweza kuwa vizuri zaidi na watu wanaweza endelea kufanya biashara yao vizuri kabisa.
Tunakushukuru.
Ndio, na mimi nashukuru journalist.
Namu wa ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, tuko hapa ndani ya soko Kongole. Unaona kabisa inakuwa ni shamra shamra kwa sababu fasi imekosekana kule chini baada ya maji kupanda ya ziwa Tanganyika na kufanya wengi sana kukosa fasi yao, na matope inakuwa nyingi sana na wanashindwa hata wengi. Na hapa tunakuwa na kiongozi wa wanyama ambaye atazungumza naye mawili matatu ili apate kutuambia kuhusu tatizo hilo. Jambo kiongozi.
Jambo bwana mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina ya Lugalanda Muhaira.
Ndio.
Niko Bushemu hapa msoko Kongole.
Kwa leo asubuhi tumeona mmetosha vitanda vyenu kule msoko Kongole ambao mlikuwa kule chini, munafikia huku juu. Nini kimewakuta?
Iko kweli kama vile unaona soko Kongole inaenda na Tanganyika. Ikabidi hakuna gisi, hakuna fasi kwa tutaterekea, ikabidi tupande huku juu mu nani mu hiki kibarabara kenye unaona hii aveni.
Ndio, aveni.
Ndio maana unaona si wote tunapanda, tuko pembeni ya hawa watu ba vyombo. Ndio.
Na wakati mliweka vitu vyenu hapa na kuna watu wengine wanachuza pembeni, haikuleta fuyo ama wa chef d'avenue ama nini?
Daveni hakutukoroga fuyo haiko sababu hawa wachuruzi wote waliona gisi Tanganyika anabeba soko. Me hatuwezi endelea kuikala hapa sababu fuyo tu itakuwa sababu hawa watu ya vyombo hawawezi itika nyama zikuwe pembeni sababu zinakuwa zinachafua. Ndio.
Na kwa upande wenu, ili kupata suluhisho ama kuleta vizuri fasi hii ambayo kutengeneza vizuri fasi kwa mnatumika, inaweza kaomba nini?
Antuka ile njo swali tena inaweza kuwa ya muhimu, batusaidie.
Ndio.
Soko gisi naenda me kuko gisi wanaweza tusaidia sababu soko inalomba batulete majiwe mingi, beni za majiwe bamwangie mule. Bakimwangia mule, antuka inaweza tusaidia, tunarudia tena mule sababu ile majiwe tatusaidia panainuka paraporo ya kubonea sababu Tanganyika naonekana iko juu.
Ndio.
Sisi tunakuwa chini, lakini bakituletea majiwe bamwangie mule itakuwa mzuri sababu hapana nafasi kwenye tutaikala.
Ndio. Neno lako la mwisho unaweza kuambia viongozi nini na wale ambao wanaweza kutoa msaada kusaidia juu ya tatizo hili?
Antuka neno yangu ya mwisho ni kusema batusaidie sana sababu hivi tunaanza sumbuka, inaonekana tunasumbuka. Juu ya nini nasema ile hapa kwa tunaikala hakuna nafasi na tuweze endelea kuikala hapa. Batusaidie na leta iongee sana, batusaidie, batuletee majiwe. Mabeni zikuwe mingi za majiwe pour que tuangalie kama tunaweza rudia msoko.
Tunakushukuru sana mzee.
Asante wana mtangazaji.
Ndio. Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, kama unavyoona hapa tuko msoko Kongole, angalia vitanda vinakuwa vingi sana hapa ambapo ni watu wa nyama wametoka kule chini. Maji imepanda kweli kwa kasi, kwa kasi kabisa. Baada hapo juzi tumezungumza mengi, maji ilikuwa iko ndogo lakini kwa sasa imeongezeka zaidi. Unavyoona watu na inakuwa ni njia ambayo kabisa inakuwa iko ndogo sana. Viongozi wanatakiwa waangalie jinsi ya kusaidia raia kwa sababu ya matatizo haya. Juu wachuuzi wa nyama walikuwa nafasi yao ya kule chini, kila watu walikuwa wanajua ukiingia sokoni unajua nafasi tu itakuwa ni kule chini ambapo watu wa nyama watapatikana. Lakini kwa sasa wanakuwa huku juu na ni tatizo ambalo unakosa hata njia inakuwa iko ndogo sana kwa wale ambao ni wapitaji, wanakuwa wako wanapita na njia inakuwa iko kidogo sana. Ndugu mtazamaji, endelea kuangalia na kutazama jinsi vitu vinakuwa vikiendelea ndani ya soko Kongole hii, ambapo kweli kabisa inakuwa ni tatizo, watu wa nyama wanakuwa wanatelekea ndani ya veni. Viongozi wanatakiwa wajibu kweli kwa maslahi ya raia kweli, kwa sababu ni matatizo kweli. Hawataendelea kutelekea hapa na ni aveni, inatakiwa watafutie nafasi nzuri, ama kama watajenga soko watengeneze vizuri sana. Natumai umeona mengi sana, endelea pamoja nasi. Mimi ni Roger Seko Rafael, nyuma kamera alikuwa na GBM. Asante kwa muda wako, endelea kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV. Asante.